Kwa wale wote ambao wanataka kufahamu ni namna gani unavyoweza kutrack mzigo wako ambao tayari umeshauagiza AliExpress. Utafungua application yako ya AliExpress, ukishafungua hapo utakuja hapa juu, uta-click, itafunguka. Ukishafunguka hapo utakuja kwenye orders hapa. Hapa ndo utakuja kuona order zako zote ambazo umeshazifanya AliExpress. Utaweza kuangalia mzigo wako umefika, mfano kama hii saa niliyoagiza. Nikitaka kujua imefika kwenye stage ipi, nita click hapa. Nikisha click nitakushuka chini hapa, nitakuja hapa kwenye track order. Nita track. Unakuja hapa kwenye, kwa hiyo inakupa update nzima pale mzigo ulipokuwa umefika, na niko hata kwa wale ambao wanauliza kwamba je, mzigo ukifika nitajuaje? Kwa hiyo wewe mwenyewe tunakuwa una keep track, unaangalia kama mzigo sasa hivi umeshafika hatua gani, kwamba inabidi niwe attention katika tarehe zipi at least mzigo utakuwa umeshafika Tanzania. Kwa hiyo hapo unakuwa unaangalia. Kwa hapo unaangalia kwamba order has been made successful, packaging as currently na nini, yani inaelezea kama package ime left warehouse. Umeona? Sasa hivi hii order yangu imefika hatua ambayo kwamba kwenye inasubiria ndege ya kutoka huko iliko, kutoka China. Kwa hiyo maana yake hapa sasa nikajua kabisa kwamba hapa bado ni relax kwamba mzigo bado hujafika Tanzania. Kwa hiyo kwa ngoja nionyeshe mfano wa orders ambazo zimeshakamilika yenyewe ilikuwaje. Mfano kama nikitaka kuangalia hii, mfano niseme ni track order, lakini hii order tayari imeshakamilika. Umeona? Umeona? Inakuwa inakwambia kabisa. Mfano kama hapa hii inakwambia delivery tayari, maana tayari mzigo umeshapokea. Kwa hiyo kama nitaka kuangalia na mfano angalia hapa package ya successful na nini. Kwa hiyo unakuwa unajua mfano kama hapa mzigo ukishafika Tanzania inakwambia kwamba your package has arrived at local airport, kwamba mzigo ushafika katika local airport ya Tanzania. Baada ya hapo inakwambia kabisa kwamba customs zimeweza kuwa cleared, kwamba wameweza ku clear customs. Umeona? Package has arrived at the local facility ambayo ndio warehouse hiyo ya SPDAF ambao ndio wanafanya delivery. Baada ya hapo utakuja kwamba package has arrived at the local sorting center. So, sorting center hapo ndo wanapoigawanya kwenda kuipeleka, yani kuisort kwamba huu mzigo unaelekea sehemu gani, mkoa gani, kama ni Dar es Salaam, ni Arusha, wapi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, kama uko unataka, kwa wale ambao wanakufahamu kwamba bana nataka kujua mzigo wangu umefika wapi au muda gani nisubirie, nitajua kama mzigo umefika Tanzania nikishaagiza AliExpress. Kwenye application yao kabisa wao wenyewe wana option ambao unaweza ukajua kwamba mzigo wako umefika hatua gani na nini na vitu kama hivyo. So nadhani nitakuwa nimejibu maswali ya wale wote ambao wanakuwa wanajiuliza ni namna gani unavyoweza kujua kama mzigo umefika Tanzania au haujafika Tanzania. Yeah.